Sasa kwa mara nyingine tena kutokea mkoa wa Tanga, ana kilo zake 58.5. Huyu hapa kwenye red corner, Mhina Mkole. Mbombezi Gym ana kilo zake 60 kwenye blue corner, huyu hapa Emmanuel Steven. Mara baada ya hapo, referee atawaita mabondia wote wawili katikati ya ulingo na kuzungumza nao.
Tunacheza mchezo wa raundi tatu. Naomba tuzingatie sheria, inahitaji nidhamu katika mchezo. Mtu akienda chini usimshambulie, nenda kwenye neutral corner apate kuhesabiwa. Tumeelewana? Nataka mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Out of the ring.
Ah.
Ah, Patiko unanifurahisha unajua. Unanifurahisha sana.
Ni unaweza pia ukachangia baada kama niliyokuwa nimezungumza na wewe ni sahihi au sio sahihi.
Uko sahihi kabisa, yani uko sahihi. Mimi sikatai kabisa. Kabla hata fight haijaanza unaweza kuwa ushampata mshindi wako. Japokuwa hizi ngumi bwana wanasema hazina mwenyewe, upepo unaweza kubadilika time yoyote
Yeah. Ila anacho nishangaza sasa hivi ni Joanna ni kwamba Mhina nimemwona anapiga na vifuti.
Mhina. Na mimi nataka kukwambia hivyo kwamba Mhina kwa sababu ule wa mwanzo alitoka kusema tumesema anatoka Tanga na huyu ni kocha wao mmoja, tulihisi kwamba na Mhina atakuwa kwenye staili ya karate.
Yeah. Hiyo.
Lakini naona anasimama vizuri, anapiga hey, safi, hey, good, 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 hey, safi.
Hey, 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 hey. Nyingine tena. Anaonekana anamaliza combination nzuri sana hapa, anapiga Emmanuel.
Safi, good.
Emmanuel amepiga kitu cha mshtuo na bado ana uwezo wa kumaliza kwa sababu kama vile amemshtua Mhina.
Sio kumshtua peke yake Patrick, na akashamtia na hofu. Naona Mhina anakimbia kimbia ovyo.
Yeah.
Low kick anaenda kuzikamata kwa mkono. Kama Emmanuel Steven ataendelea na hizi combination zake hivi hivi mapema. Yaani mapema. Raundi ya tatu uko mbali huko Patrick, mapema tu.
Na anapiga nyingine tena, piga tena.
Safi! Right, nzuri.
Na yuko vizuri sana.
Safi. Ah, chochote kinatokea. Patrick hapa raundi ya tatu mbali.
Kinatokea mapema. Naona Mhina ameshakubali. Ameona ni pazito kwa kweli.
Safi, good.
Hii ni wa kuokolewa huyu, ni wa kuokolewa kabisa kabisa kabisa, ni wa kuokolewa.
Ah, hii imekwisha hii. Hii imekwisha, Patrick imekwisha.
Sidhani kama anajielewa, sidhani kama hana sehemu anayojikinga Mhina, hana sehemu ambayo anajikinga, hana sehemu yoyote anayojikinga.
Kabisa, hana gadi kabisa. Nzuri.
Huyu ni wa kuokolewa, nakwambia Hamisi, huyu tayari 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 shughuli imekwisha kulegea hiyo.
Ai, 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 ai.
Kama ataendelea kubaki ni ubishi, kwa sababu Emmanuel anajua akikumbatiwa anapiga kifuti, akipewa space na jaji Naneko alivyo mgomvi, basi hataki hata wakumbatiane.
Sasa anapiga kifuti. Sasa au ana ugomvi na refa huyu.
Refari hataki kuacha. Kwa kweli Mhina atakuwa ni sugu kama atarudi kwenye sense yake, kwa sababu alichanganyikiwa kabisa. Sijui
Bado mpaka sasa hivi hajakaa sawa. Anajaribu kupiga vifuti lakini kama anagusa vile havina nguvu, havina afya aina yoyote. Lakini nani Emmanuel Steven nahisi kwamba bado unajua hana pressure.
Emmanuel. Sasa Emmanuel yuko vizuri. Huu mtama mzuri.
Nice, nzuri. Hiyo safi inaruhusiwa na anatakiwa ihesabiwe.
Wanasema mtentua stand, si ndio?
Kama Emmanuel Steven ataendelea vile vile na combination zake bado ana nafasi kubwa ya ushindi.
Emmanuel anachonifurahisha ni kwamba anapiga ngumi. Mhina akikumbatia anampa kifuti.
Anapiga kifuti.
Kwa hiyo Mhina hajui wapi.
Alafu hana pressure, hana papara, yani kwamba mimi nakusubiri tusitoke wawili hapa. Haraka ya nini?
Ila kuna kitu nimekiona Hamisi, Mhina katika hii anavyopiga, nimeona ya pili kabla ya hii kwamba akipigwa anadaka mguu alafu anafyatua.
Nice. Kwa kickboxing nafikiri unatakiwa utumie sekunde mbili, sekunde mbili au tatu. Huo ushafanya tukio umemwachia.
Na hii ndio hiyo alifyatua hapa akaachia juu.
Alimfyatua
Kwa hiyo kuanzia hapo akumwacha
kabisa. Kaenda naye vizuri sana, anafanya combination, anapiga ngumi, anapiga mateke, akimshika anapiga vifuti. Yaani unajua alijua kwenda naye ile raundi ya kwanza. Sasa hii ni raundi ya kwanza. Kuna uwezekano raundi ya pili akafanya mazuri zaidi ya raundi ya kwanza, kwa sababu mwanzo umesema kabla mechi haijaanza mtu unaweza kuwa unajua tu kwamba nini kinatokea, na ndio hapo kuna kitu kinatokea.
kabisa. Hakika. Na safi kabisa.
Ni raundi ya pili.
AFK Kickboxing League kupitia Azam TV moja kwa moja kwenye kwenye luninga yako hivi sasa, tukiwa hapa Oysterbay jijini Dar es Salaam, Black Panther Club Ni Mhina kutoka Tanga dhidi ya Emmanuel ambaye amevaa bukta nyeusi na ufito mweupe. Emmanuel anasukuma ngumi nyingine, Mhina anainama. Emmanuel bado anaangalia, anaonekana anataka kumaliza kwamba sasa huku ni kuishiwa, ukipiga viteke vile vya punda huwa havina faida yoyote humu ndani. Kwa hiyo Emmanuel yeye anataka tupigane.
Ile
Mhina yeye ni bingwa wa kukata mitama
Mhina inabidi tumkaribishe kwa MMA. Itamfaa. Yes. Sababu ana technique nzuri ya kumwangusha nani Emmanuel Steven chini.
kama judoka hivi.
Kama sasa hii technique hiyo hapa sawa atapata point, lakini anataka apigane. Apigane, amejaribu ameshindwa.
Na
Bado Emmanuel anajaribu kuforce kwamba ipate knockout na anapenda, ana uhakika na anachokifanya, hakose, anapiga target vizuri.
anashambulia vizuri sana. Piga kifuti kingine Emmanuel pale, piga kifuti kingine, piga kingine cha tumbo hivi vinamkata pumzi vizuri.
Piga vifuti, piga kingine, weka kingine na mseti.
Na sasa anakuambia mimi siendi kiulaini ulaini hivyo chini.
Naomba umezoea
Amemrudisha pale kwenye octagon, piga ngumi. Mhina yeye anataka kukumbatia apige mtama.
mtama, kwa sababu ndicho anachokiweza, kagundua mimi nakiweza hicho kwa mpinzani wangu.
Lakini na Emmanuel kashagundua kwamba huyu anakuja karibu yangu kutaka kufanya hili.
Akashtuka sasa hivi.
Ni uondo mechi ya pili, anafyatua stendi pale, anapiga imeingia kwenye tumbo, piga nyingine tena hiyo.
Weka tena, safi, weka nyingine.
Ameshika hii imeingia kwenye tumbo. Leo hii Mhina sijui msosi wa usiku inakuwaje.
Anabidi apate chai tangawizi kidogo, tumbo likae sawa, na mafuta mafuta utumbo ukae sawa.
Chai tangawizi inanyoosha kidogo.
Na nachojaribu kukiona hapa Patrick, unajua mateke ya Emmanuel Steven hayajanyooka vizuri, kama anapiga hajamini, lakini kama atapiga zile kiki hasa tunazozipiga sisi zikaenda usoni kwa Mhina huyu, mapema na kwenda zake chini.
Mhina naona anazidi kuinama. Ni kama vile anatamani mchezo sasa uishe.
Anajaribu kuinama kumzuia kwenye kiuno asipigwe vifuti, kwa sababu anaona kama sina ujanja wa kumzuia vifuti. Japokuwa vifuti vina tekniki ya kuzuia, lakini naona yeye haijui, anaona bora nimshikilie kiuno ili asinyanyue magoti yake.
Na Emmanuel bwana ngumi zake naona zinanyoka, sio kota kota, teke tu ndo alikaa hivi.
Anapiga ngumi vizuri, teke tu ndo lina tatizo. Na Mhina naona kama anapiga vile viteke vyake vya panzi vya pembeni ambao havimsaidii chochote, na vifuti vyake bado uko chini, kupunguza kasi ya kifuti cha Mhina.
Emmanuel mjanja, mkono wake chini kuzuia kifuti. Na ameona kitu gani ambacho anatakiwa afanye. Kwa kweli uondo huu unaupata kupitia Azam TV, na hapa leo hii lazima tuanze kupata kile ambacho tunakitaka. Utamu wa ngumi knockout bwana.
Kwenda huyu anasogea, safi, malizia na teke sasa.
Mhina sasa anapiga nyingine, piga nyingine, anapiga nyingine. Bado Mhina anachungulia nini cha kupeleka. Bado taratibu.
Upungufu unaoona Patrick ni kwa Emmanuel Steven, hana low kick za ndani, hana low kick za kupiga mguu wa mbele wa Mhina, kwa sababu mguu wa mbele ndo kama nguzo ukaegemea pale. Kwa hiyo anatakiwa apige mguu wa mbele ili Mhina aende akose balance na anguke chini. Lakini round imekwisha ya pili. Round ya pili imekwisha.
Yeah.
Tusubiri round ya tatu, ni round ya
Aya, Hamisi, hebu tuambie hapo kwa uzoefu wako.
nachojaribu kukiona ni bado kwamba tunasema nani huyu Emmanuel Steven anajaribu kutumia vifuti, lakini mateke yake bado haji, labda atatuonyesha mabadiliko gani.
Raundi ya tatu na ya mwisho, Emmanuel Steven mwenye bukta nyeusi dhidi ya mpinzani wake kutoka Tanga Mhina Mkole linaendelea hapa. Je, Mhina ataweza kubadilika au Steven anaenda kumaliza kazi ambayo ipo? Naona kaambiwa sasa piga nje, piga ndani, piga teke, piga kifuti, wewe changanya atakavokaa hapo hapo.
Yes.
Na Mhina naye sasa anaona kwamba hii round na mimi kifuti kizuri sana, kifuti kizuri sana.
Yeah, nice. Sorry. Good.
Ilikuwa ni lazima akae chini. Hiki kifuti kwa kweli sina uhakika kama Mhina atarudi.
Huyo anamwangalia refa, anaona kama haelewi anaambiwa nini hivi.
Anauliza niko hospitali,
Anaona huyu ananiambia.
atakuwaje asili kama atarudi? Sina uhakika jamani. Kile kifuti ni kwenye kidevu.
Anafuta lakini huyo. Kingine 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 kingine. Puu.
Hii bado kachanganyikiwa, bado kifuti ana
Refa. Kingine kingine tena kingine hapo hapo. Da, nice.
kwa kweli refa mwokoe huyu amevurugikiwa.
Refa anatakiwa muokoe huyu Patrick. Unajua huyu anafanya ubishi tu kwenye ringi, lakini anatakiwa aokolewe. Safi, mateke yake bado nasema mateke yake yako chini.
Anapigwa teke, anapigwa ngumi nyingine, anapigwa teke, anapigwa tena. Hana cha kujizuia sasa hivi. Ni anapigwa nyingine.
Knockout na kwenda Patrick. Nice.
Referee amemaliza. Ili take time, lakini ilikuwa imeshaonekana ni ubishi ambao alikuwa nao anaufanya Mhina, lakini kwa kiafya ubishi kama ule ulikuwa ufai. Sasa ndo anaweza kaona, anaanza kusikia kile ambacho kilikuwa kimeingia. Mwangalie vizuri, mwangalie vizuri, awezi akasogea. Sasa kizunguzungu ndo kinakuja. Nadhani Ni inabidi wamtoe mouth guard ile. Inabidi wamtoe mouth guard kwa sababu pumzi pale ilikuwa inakata kabisa.
Na tatizo Patrick la kuchelewa kumtoa mpiganaji mouth guard, unajua anaweza kaimeza ile, kwa sababu pale anakuwa hajielewi, yupo yupo tu, na inavyozidi kukaa mdomoni bado anakuwa na hema kwa tabu, pumzi anazipata kwa tabu. Dalili tuliziona tangu mapema, tulisema Emmanuel Steven vifuti vyake ana uhakika, anafanya target, habahatishi, hakurupuki. Lakini raundi hii ya mwisho tumeona anapiga vifuti kwenye videvu
Na amepiga vya mfululizo.
na vimekubali
Hii ingerudi nyuma kwa sababu kulikuwa kuna tukio lilifanyika kabla ya hapa. Alimpiga kifuti kabla ya hiyo ngumi ambayo ilimdondosha, kabla hajaenda hapa.
kabisa.
Hiyo kifuti hicho hapo.
Da,
Kuna sasa
unajua na referee kamfanyia roho mbaya, unajua jamaa tangu raundi ya pili
na yeye alikuwa anabisha, anaonyesha kwamba napi. Unajua yashatokea mambo mara kadhaa hapa.
kama yumo yumo.
Pambano letu la pili katika AFK Kickboxing League usiku huu limefikia tamati. Ni katika raundi ya tatu, dakika ilikuwa 2 sekunde 38. Referee amesimamisha pambano. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout na mshindi wetu ni kutokea blue corner, Emmanuel Steven.
Safi.
Mabondia wote wawili watapewa zawadi kwa kuweza kushiriki usiku huu.